Kwa ufupi kabisa, ofisi yetu ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii ni ofisi ya serikali ambazo kwa sasa tunapatikana katika kila wilaya Zanzibar, Unguja na Pemba. Ofisi yetu, kazi yetu ni kusajili, kuhifadhi na kutoa vyeti ambavyo vinatokana na hayo matukio ambayo tumeyasajili. Miongoni mwa matukio ambayo tunayasajili ni matano. La kwanza, cheti cha kuzaliwa. Sote hapa tukiulizana vyeti vya kuzaliwa vinatolewa wapi, mnaweza mkanipa majibu, sio swala geni kwenu. Tukio la pili, kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, ambacho wakili Msemi amekielezea kwa upana zaidi, sipaswi kukigusia kwa sababu nitaharibu. Makala kalamuhu kamula akiluhu, anayefupisha maneno yake basi imekamilika akili yake. Na tukio la tatu ni tukio la ndoa. Tukio la nne ni tukio la talaka, na tukio la tano ni tukio la kifo. Matukio yote haya sisi tunayasajili Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar. Kwa hiyo nitagusia kwa uchache tukio la ndoa na talaka, kwa sababu watu wengi tunaamini kwamba vyeti tulivyonavyo majumbani ni certificate of marriage. Kwa hiyo tupate kujua, tegesha sikio lako kwa umakini kwa dakika hizi chache, ili upate kuelewa ni nini cheti cha ndoa na nini cheti cha talaka na vipi utasajili na vipi utapata athari pindipo hujasajili vyeti hivyo. Sote hapa tumeoana, lakini tukiulizana nani mwenye cheti cha ndoa, sote tutanyosha mikono juu, lakini nikiangalia vyeti vya ndoa sitoona vyeti vya ndoa, nitaona matangazo tu ya ndoa. Cheti cha ndoa jamani, tunasajili ndani ya wakati na nje ya wakati. Na hivi kusajili hivi ni mfumo wa aina ya cheti cha kuzaliwa, cheti cha ndoa, hata kitambulisho, mpaka cheti cha kifo. Namna ya kuzisajili haya matukio ni kwa namna mbili: ndani ya wakati, nje ya wakati. Ndani ya wakati ni upi katika suala la ndoa? Endapo mumefunga ndoa, basi ndani ya siku 30 unatakiwa uwe umeshaandikiwa tangazo la ndoa, ile karatasi ambayo inayotoka kwa shehe tunaita tangazo la ndoa au uthibitisho wa ndoa. Ni sawa na kipande ambacho unachotoka nacho hospitali cha mtoto, kile kinakuthibitishia kwamba huyu mtoto kazaliwa sehemu fulani, shehia fulani. Kwa hiyo sasa na ndoa, tangazo la ndoa linathibitishia sisi kwamba wewe ulifunga ndoa ndani ya wakati. Kwa hiyo kwenye ndoa haina maana kwamba ukiwa huna hiyo karatasi kwamba hakuna ndoa. La, ndoa yakitimia masharti ya ndoa, mume yupo, hijabu ipo, kabuli ipo, mahari yametolewa, mashahidi wapo, hiyo ndoa ni sahihi. Lakini unachotakiwa ndani ya siku 30 uwe umeshaisajili ndoa yako kwa shehe ambaye unayemtambua wewe yoyote, hata kama mmeoana leo alafu ukaenda ukamtafuta shehe baada ya siku 3 akusajilie, si tatizo. Lakini umekula uharusi, umekaa siku 7, umenogewa, siku 30 zimemaliza hujasajili, ikafika siku ya 31, 32, utatakiwa usajili ndoa yako nje ya wakati. Kwa ndani ya wakati ni siku 30. Haina maana kwamba wewe umesajili certificate, tangazo la ndoa unalo, hujaja kukamilisha usajili kwamba uko nje ya wakati. Hapana, tunachozungumzia hapa ule usajili wa awali. Kwa ukiwa hujasajili usajili wa awali ndani ya siku 30, unatakiwa sasa ufanye taratibu za kusajili nje ya wakati. Na taratibu ya kusajili nje ya wakati, unatakiwa kwa sasa ufike makao makuu Mazizini. Hiyo ndio tabu ya kuchelewesha kusajili. Ufike makao makuu Mazizini na uweze kupata barua ya uthibitisho, ambayo barua hiyo inatolewa na mufti. Sisi tutakuandikia kimemo ambacho tutakupeleka kwa mufti kupata uthibitisho wa ndoa yako ama uthibitisho wa talaka yako. Na mufti akikukabidhi barua ya uthibitisho, utaenda kujaza fomu, utafahamishwa na maafisa wetu, utajaza fomu online. Fomu hiyo itakupelekea sasa wewe kupata certificate ya ndoa.
kama haujawahi kupata cheti au tangazo la ndoa. Hiyo ni taratibu ya nje ya wakati, na gharama zinabadilika. Kusajili ndani ya wakati, shekhe unamlipa pesa ambayo wewe mtakayokubaliana. Kugharimu kwanza muda wako, uende uje kwetu sisi, uende kwa mufti ukajaze fomu online. Fomu hiyo ukagongeshe muhuri mahakamani ama kwa mkuu wa viapo. Kwa itakugharimu kidogo, na kwetu sisi malipo yake ni shilingi 20,000. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa kusajili ndoa ndani ya wakati na nje ya wakati. Na talaka halikadhalika ndani ya siku 30, ikiwa umemwacha mke, ikiwa kwa simu, ikiwa umemtundika, ukiramba mwiko nishakuacha, basi mwanamke unatakiwa uje kusajili, ama mwanamme unatakiwa uje kusajili talaka hiyo ndani ya siku 30. Umtafute shekhe ambaye ana buku la talaka. Hawa mashehe wanaoozesha huwa wana mabuku ya talaka, wanaweza kukusajili na kukupa tangazo la talaka. Na ndani ya siku 30 zikipindukia hapo, utaratibu ni ule ule, unakuja kwetu na tunakupa kimemo, unaenda kwa mufti. Mufti ndio mwenye kazi ya kufutu, kujua kwamba hapa talaka imetoka au haijatoka. Kwa hiyo mufti akishakufutu na kutoa fatwa kwamba imetoka talaka, atatoa uthibitisho. Utajaza fomu, utapewa maelekezo online. Ukimaliza hapo, tutaweza kukusajilia na kukupatia cheti cha talaka. Ikiwa hizo process umekamilisha siku hiyo hiyo, cheti tunaweza kukupatia siku hiyo hiyo. Lakini utaratibu wa sheria umetuongoza ndani ya siku 30 ndio tukupatie cheti, ila tunaharakisha kwa sababu wengine wanasajili talaka kwa sababu wanahitaji kuolewa, na kuna mambo katika dini yetu ya Kiislamu hayatakiwi kucheleweshwa, ikiwemo ndoa, ikiwemo maiti. Maiti atakapokufa hatakiwi kucheleweshwa kuzikwa. Ndoa, akikwambia kijana, mimi nataka kuoa, usimcheleweshe, nenda kamposee haraka haraka umuozeshe, utaharibu mambo. Kijana kaja kuposwa, basi wewe tena usiseme ngojea kwanza. Muhimu wewe chunguze vigezo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Kwa hiyo kusajili tukio la talaka, tunajitahidi watu kuwapatia vyeti vyao siku hiyo hiyo ili aweze kuendelea na harakati nyingine, kwa sababu mashehe wetu tumewambia wasiozeshe kama mtu hajaisajili talaka yake. Kwa maelezo haya mafupi, ningeliomba tu dakika mbili za kutoa umuhimu sasa wa kusajili ndoa na talaka, kwa sababu unazingatia muda jamani, tumechelewa kuanza na maswali bila shaka yatakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo umuhimu wa kusajili ndoa na talaka, umuhimu wa kwanza kabisa hasa kwenye masuala ya bima. Sasa hivi ukienda kukata bima insurance, cheti ikiwa hujakisajili hauwezi kuendelea na process za kupatiwa huduma ya bima ya afya. Unatakiwa cheti chako ukisajili, sio upeleke tangazo la ndoa au tangazo la talaka. Na vile vile kwa upande wa talaka, ikiwa umemwacha mwanamke unataka uondoe katika bima, unatakiwa upeleke cheti cha talaka kilichosajiliwa, na cheti hichi sio tangazo la talaka. Unapeleka certificate ya talaka ambayo umeisajili katika mamlaka husika, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, ndipo unaweza kumtoa yule mwanamke katika bima. Otherwise manake huwezi kumuondoa katika bima hata kama umemwacha, anaondolewa kwa kupitia talaka. Na vile vile matukio haya yanasaidia kuleta takwimu nzuri za kiserikali. Serikali kila baada ya muda tunahitaji takwimu, tujue watu wanaachana kwa kitu gani, hizi talaka, wajane, kwa nini wajane wanaongezeka? Tukigundua kwamba kuna tatizo hili hili hili, ndipo hapo tunashirikiana na wadau, mawakili wa serikali, kama hivi tunakuja kutoa elimu ili watu waweze kuepukana na matatizo haya. Kwa hiyo tunasaidia kwenye takwimu ya serikali ikiwemo ndoa, tunapata kujua sisi watu wanaoana kwa mwaka wangapi wanakuwa na wanaoachana wangapi. Kwa hiyo serikali inatusaidia kupata kujua takwimu, mabarobaro wanakuwa wangapi, kwa sababu sisi tunatengeneza mpaka single status. Katika ofisi yetu tunasajili vyeti vya mtu kuwa single, hujawahi kuoa, unataka usajili cheti cha kuwa single, njoo tukusajili.
Ama kuna certificate inaitwa no marriage impediment, kutokuwa na kikwazo cha ndoa. Ikiwa umetaka kufunga ndoa na mtu mwingine nchi nyingine, lazima uje kwetu usajiliwe na upate cheti hicho cha kutokuwa na kikwazo cha kufunga ndoa. Na umuhimu mwingine wa kusajili ndoa na talaka, zinatokea kesi nyingi mu mitaani, wanaume wanaiba wake za watu. Leo unakwenda kusema mke wangu kaibiwa, huna hata uthibitisho wa ndoa. Mashahidi wote washapigwa, washawekwa pembeni, hawatakutetei wewe kwa sababu ya ukorofi wako, lakini certificate ya ndoa huna. Nani atakuelewa katika dunia sasa hivi ikiwa huna document? Vile vile tukija katika masuala ya kusajili vizazi, unatakiwa upeleke cheti cha ndoa. Masuala ya kusafiri nje ya nchi, sababu za kusafiri, na unaulizwa wewe umeoa au umeolewa. Kama umeolewa, manake upeleke cheti cha ndoa kilichosajiliwa, na kama umeachwa upeleke talaka iliyosajiliwa. Kwa hiyo tutavipata wapi ikiwa hatujasajili? Na jingine kabisa ambalo linaumiza watu vichwa ni swala la mirathi. Leo mzee anafariki, hakuna cheti cha ndoa, wewe unasema yule ni baba yangu, familia imekukana. Laiti ingelikuwa kuna cheti cha ndoa kilichosajiliwa, maanake ni rahisi kabisa, unakuja kuhakiki cheti chako na kuweza kupata haki yako ya mirathi. Na vile vile kwenye mirathi kuna kina mama wanaachika kabla ya marehemu kufariki, alafu wanakuja kudai kwamba sisi hatujaachwa. Kwa hiyo ukiwa una talaka tayari iliyosajiliwa, ni ithibati kwamba yule mama ameachika, hawezi kuingia kwenye mirathi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, hasa kwa dunia sasa hivi vinasaidia kwa kuyasajili haya matukio mawili. Singependa kuongea sana nikapunguza ladha, bila shaka kutakuwa kuna maswali mengi sana, na ningependa niishie hapa. Naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.